Tuko nacho. Praise the name of the Lord. And the first way ya kujaribu Mungu tuone kama atatufungulia hiyo milango ni kushukuru Mungu. Kuna njia tatu za kushukuru. Na hizi njia tatu nataka kuzitaja kwa sababu they are very essential for a believer. Wale ambao hawakuja leo na naona ni nusu ya wenye wamekuja watakosa hii. Ya kwamba there are three things to consider when giving thanks. Ako tu sawa. Ako tu sawa. Wacha akae hapa. Shida ni anguke na maua. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Yes, unaona kwa nyumba ya Bwana kuna raha. Bwana asifiwe sana. Nasema there are three things which we need to take care of and we need to consider as believers for a person who is supposed to give thanks to God. There are three elements ambazo will show both God and us that you have a gratitude and a grateful heart. Number one, for you and for gratefulness to be manifested in your life, you must sing songs of joy, songs of thanksgiving. Praise the name of the Lord. Ukiona mtu ambaye mnamwambia tuimbe, tumwambie Bwana ni asante, anasema asante Bwana kwa kuwa wewe yu mwema. Anaona hiyo ni wimbo ya kawaida, Nancy amezoea kuimbisha. Praise the name of the Lord. Eh? Bwana asifiwe sana. But it is important if you can sing that song and it attracts the presence of God. It doesn't matter how many times you will sing it. It doesn't matter how you will sing it. Wewe imba hiyo wimbo, mshukuru Bwana kwa nyimbo za sifa. Na ndio unaona Daudi akasema, I will enter his gates with thanksgiving. I will enter his gates with a song in my mouth. I will enter his gates na nyimbo za shukurani. Praise the name of the Lord. Yaani mimi hata mtu akinisifu kama nilikuwa nimempea mbao naongeza 10. Sasa hiyo ndio sasa itabidi ushuke. Sasa utashuka. Nilikuwa tu nakuangalia uguze maua. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Yaani Daudi akasema I will enter his gates with, na unaona inaleta shida hii maua. I will enter his gates with thanksgiving. Kwa sababu there is something thanksgiving can do when it is in praises. Hallelujah. Sijui kama unaelewa hii. Ya kwamba it can do a lot in the two other things, but there is something it can do even in praises. Hallelujah. Wale jamaa walikuwa na ukoma, wakiambiana twende, wakituua watuue, wakitupokea watupokee. Walipoingia Bwana akamake sure miguu yao iko na mgurumo. Yaani aliweka masauti za, yaani ukikuwa mtu wa kelele you can attract some blessings in your life. Lakini hata kwa kanisa ikikuwa wewe ni yule mtu mpole, hata shetani akitaka kujaribu watu kwa kanisa anaanzaga na wewe. Kwa sababu anajua huyu dada ni mpole, hawezi nikemea. Na Biblia inasema Yesu akaambia Petro, rudi nyuma yangu wewe shetani. Ama mkumbuki? Eh? Na tulisema kuita mtu shetani ni matusi. Bwana asifiwe. Yesu alitusiana ama kutusiana. Sasa Biblia inasema nini? Biblia inasema akamwambia rudi nyuma yangu wewe shetani. Kwa nini? Kwa sababu kuna sometime challenges zinaweza jirepresent even in a church. Hata katikati yetu unapata ya kwamba kuna challenge, but some of those challenges we just need to come to the house of God and say and sing a song of praise. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliwaambia watu tumwambie Bwana ni mwema. Unajua ni Nancy yako wapi? Mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme. Ama iko inaendaga hivyo. Unajua wimbo ni ya kitambo. Eh? Hiyo sasa ni ingine, hiyo ni invented version ya hiyo. Hiyo ni version mpya. Mshukuru Bwana ni mwema. Mlango wa Haruni waseme. Ah, wonderful. Wacha leo sina sauti. Lakini the bottom line ni ati when you sing songs of praise, when you sing songs of thanksgiving to God, zinafunguaga milango. Eh? Kwani kuna wimbo tulikuwa tunaimba mzee anaijua.
Manierwo tutirĩ thirĩ, no ũrĩa warĩ kuo niĩ ndaũĩ, nĩ ndarĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Sasa kama hata ni vizuri nimeimba hivyo, umetuzoea. Mnaimbaga tu zenyu hapa. Ya sasa hiyo yetu hamusikii. Hiyo yetu inasema shetani aambiwe hatuna deni. Na yenye ilikuwa tulikuwa tunajua, lakini ililipwa na Yesu Kalvari. When the devil hears such a song, hata kama uko bafu, Bwana asifiwe, unaimba tu huko. Shetani akisikia ukiimba anapotea. Bwana asifiwe. Lakini sometimes tunakuwaga wangwana mpaka kuimba ni ngumu. Unasikia mtu tulikuwa tu nitumie hii mfano. Nilikuwa naambia my wife tukiwa kwa gari, ilikuwa inaimba manyimbo zingine tururu tururu, hizi za kitambo tulikuwa tunasikia kabla tuokoke. Sasa namwambia hii ukisikiza unasikia ni kama unataka kutamka, kwa sababu ulikuwa unafanya nini? Unaisikiza kitambo. Lakini sasa ananiambia hata nimesahau ilikuwa, lakini nikajua, lakini lazima anakumbuka ni venye hataki kufanya nini? Kwa sababu kuna nyimbo zilikuwa zinaimba wakati fulani, lakini sasa vile tumeokoka, mioyo yetu, midomo yetu ijae na sifa za Bwana. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio ikufanya shetani akisikia.